Naam, karibu tena mtazamaji. Wanawake wawili, mmoja mwenye asili ya Kiganda, wamekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye thamani ya shilingi milioni 14. Inadaiwa dawa hizo zilikuwa zinasafirishwa kuelekea nchini Madagascar. Washukiwa hao wamefikishwa kortini kwa makosa ya ulanguzi wa dawa za kulevya, namna anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya upekuzi Ode Francis.
Ijumaa ya 26 Machi mwaka 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, eneo la usafiri wa kimataifa, mwanamke wa miaka 32 alikamatwa akiwa katika harakati za kusafirisha dawa za kulevya aina ya cocaine kuelekea Antananarivo, nchi ya Madagascar. Alikuwa anatarajiwa kutumia ndege aina ya Kenya Airways nambari 256. Msichana huyo kwa jina Damaris Apoko, ambaye wakati wa kukamatwa kwake alikuwa amevalia buibui kama mbinu ya kujificha utambulisho wake. Baada ya kukamatwa na kuchunguzwa na majasusi kutumia vifaa vya uchunguzi wa dawa za kulevya, alipatikana na vifurushi 57 vya kokeni. Baada ya kutiwa mbaroni, uchunguzi zaidi ukasaidia kumnasa aliyemtuma kwa jina Harriet Asaba kutokea taifa jirani la Uganda. Alikamatwa katika hoteli moja katikati ya jiji la Nairobi na baadaye kuelekeza wapelelezi alikokuwa amewacha dawa za kulevya kwenye begi lililopatikana na vifurushi 33 vya dawa haramu za kulevya aina ya cocaine. Baada ya ukaguzi kutoka maabara ya serikali, imebainika kuwa zilikuwa zenye thamani ya shilingi milioni 14. Wote wamefikishwa katika mahakama ya uwanja wa JKIA mbele ya hakimu Njeri Thuku kwa makosa matatu yakiwemo mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Wamekana mashtaka na wanatarajiwa kurudishwa mahakamani tarehe 4 Aprili mwaka 2024. Ode Francis, KTN News, Nairobi.